Naam, habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Gachi TV. Jina langu ni Elias Mwagachi. Ni tukio ambalo limezua taharuki lililotokea huko Arusha ambapo inadaiwa kuwa katika sherehe ya ubarikio waweza kuvamiwa na vijana tisa wenye mapanga na kuharibu sherehe hiyo. Sherehe ya ubarikio iliyokuwa ikifanyika katika mtaa wa Ngusero, kata ya Usonyai, jijini Arusha ilikatishwa ghafla baada ya tukio la kikatili lililosababisha kujeruhiwa kwa mtu mmoja. Tukio hilo lilitokea wakati wa sherehe ikiendelea kwa amani baada ya kundi la watu tisa kuvamia eneo hilo wakiwa na mapanga na kumshambulia kijana mmoja ambaye amejeruhiwa vibaya mkononi na kwenye sikio. Kwa mujibu wa mashuhuda, chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokana na dereva wa bodaboda ambaye alikaribia kumgonga mtoto aliyekuwa nje ya eneo la sherehe. Dereva huyo alipoonywa na watu waliokuwa karibu naye, aliondoka eneo hilo kwa hasira. Hata hivyo, muda mfupi baadaye alirejea akiwa ameandamana na wenzake wakiwa na mapanga na ndipo walifanya shambulio hilo lililozua taharuki. Baadhi ya wananchi kutokana na kitendo hicho wamekuwa na malalamiko, na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakizungumza na mwandishi wetu wameeleza hofu yao kuhusu vitendo vya kihalifu vinavyofanywa na vijana wa eneo hilo. Shuhuda mmoja alisema kuwa hili kundi la vijana wanaojihusisha na mirungi limekuwa kero kubwa hapa mtaani. Wametusababishia hofu kubwa na kuvuruga amani. Tunaiomba serikali ichukue hatua kali dhidi yao. Aliongeza kuwa baadhi ya vijana hao hutumia mihadarati, hali inayowafanya wawe na tabia za kihuni na za kutishia usalama wa jamii. Wakazi wamesisitiza umuhimu wa serikali kuwachukulia hatua wahusika ili kulinda usalama wa watu na mali zao. Hata hivyo, serikali ya mtaa inayoongozwa na mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Kasim Mganga amezungumzia suala hili akasema kuwa tukio hilo, alieleza kusikitishwa kwake na matukio ya aina hiyo yanayozidi kushamiri katika mtaa maeneo mbalimbali ya jiji. Ni muhimu kwa jamii kuchukua tahadhari dhidi ya makundi kama haya. Tunalazimika kuhakikisha usalama unarejea kwa kushirikiana na serikali. Tunapanga kuunda ulinzi shirikishi katika mtaa wetu ili kupambana na vitendo vya kihalifu, alisema. Ndugu Maganga pia alitoa wito kwa vijana kuacha kujihusisha na shughuli zisizo za kimaadili kama uuzaji wa mirungi na badala yake kushiriki katika shughuli za maendeleo. Alisisitiza kuwa hali ya usalama itabaki kuwa jukumu la pamoja kati ya serikali, wananchi na vyombo vya ulinzi. Mtu aliyejeruhiwa katika tukio hilo alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu huku polisi wakiwa wameanzisha uchunguzi wa tukio hilo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha ameahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa tukio hilo na kuimarisha doria katika maeneo yenye changamoto za kiusalama. Tukio hili linaibua maswali mengi kuhusu usalama wa raia na jukumu la kila mmoja katika kuzuia matukio ya kihalifu. Wito umetolewa kwa kila mwanajamii kushirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha usalama unarejea na kuendelea kudumu. Hii ni Gachi TV. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata habari zetu kwa wakati na kila siku. Asante.